Ni taarifa kuu halisi na sahihi.
Naam, dakika 2 kabla ifike saa 7 kamili saa za Afrika Mashariki, na kukaribisha katika taarifa zetu za siku ya leo. Jina langu ni Pheona Kenga. Kumbuka unaweza kuwasiliana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter, YouTube, ambapo tunapatikana at Lookuptv. Tuma rafa yako, unatutazama kutoka wapi, tutakuwa tunaisoma rafa hiyo kadri tunavyoendelea kukupatia taarifa hizi. Lakini kwa sasa tupate vidokezo.
Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.
Na kwenye vidokezo leo, muungano wa walimu KUPPET na mashirika mengine yatoa maoni yao kuhusu mswada tata wa fedha mbele ya kamati hiyo. Kwingineko, waziri wa usalama Kithure Kindiki atua kaunti ya Kilifi kusimamia uchunguzi wa mfumbojeni wa miili ya Shakahola awamu ya pili. Matayarisho ya sikukuu ya Madaraka yaendelea kaunti ya Embu.
Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.
Naam, karibu kwenye taarifa zetu. Andamana nasi hadi tamati. Waziri wa usalama Kithure Kindiki ametua eneo la Shakahola, kaunti ya Kilifi kusimamia awamu ya upili ya uchunguzi wa mfumbojeni wa miili ya Shakahola. Zaidi ya watu 240 hadi sasa wamefukuliwa baada ya kuaga kwenye mfungo haramu. Tupate taarifa hiyo.
Also be making further communication regarding search and rescue, but that communication will make it from Shakahola later today after I visit the officers who are in the field. The director of the homicide unit and pathologist, Dr. Johansen Oduor, the government chemist team, well-wishers who have supported us with the supplies for the operation, for a great and patriotic job they have done over the weeks, not only to relay the truth from here, government, I say, asanteni sana. They continued to resist eating, to feed the victim of this horrible crime, with a lot of resistance, but because they had already been weakened significantly, to succumb last evening. And therefore, the total number of deaths so far is 241, including the 5 skeletons recovered after the exhumation exercise was suspended last week, and also that one victim who has died in hospital in the circumstances in which I've explained. We believe, other than the additional graves that we have evidence and we have data showing that there are more graves there, we also believe there are more people.
Naam, tukiachana na Shakahola, washukiwa watatu wamekamatwa eneo la Malava, kaunti ya Kakamega baada ya polisi kuwavamia kwa kumpora afisa wa idara ya upelelezi wa jinai DCI mwezi uliopita, na sasa wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kakamega.
Ni mkoani Magharibi ambapo washukiwa hao wanadaiwa kumvamia afisa huyo wa idara ya upelelezi wa jinai kwa kumkata na panga akiwa amefika nyumbani kwake kutoka kazini.
The DCI was coming from Nairobi together with two of his colleagues. And then when he was dropped at his residence, he was attacked from behind when he was offloading some luggages he had. From behind he was cut by panga.
Kwa mujibu wa afisa mkuu wa uchunguzi Stephen Chacha, mwathiriwa alipata majeraha mabaya na sasa amefikishwa hospitali ya Oasis jijini Kakamega ili kupokea matibabu.
But then after the incident, he shouted for help. His colleagues who were staying nearby came and took him to Oasis Hospital where he was treated. Later he was released and is recuperating well.
Chacha sasa amewataka wakazi eneo hilo kuripoti visa vyovyote vya uhalifu ili kusaidia polisi katika kufanya udadisi wao na kuhakikisha usalama kwa Wakenya uko imara.
Everybody is your brother's keeper.
You look after me, I look after you. So if anybody has information of any kind that there are people who are committing crimes, kindly let us know. There are so many ways you can reach the security machinery. You can use the Nyumba Kumi, the assistant chief, the chief, the DO, the DC, if you don't want to come direct to the police. You can even write anonymous letters to the DCI headquarters.
Wakenya uko imara. Innocent Ogaro, Lookuptv.
Naam, shukran Innocent Ogaro kwa taarifa hiyo. Hali ya utovu samahani ya usalama katika mashamba ya Bomet na Kericho imekashifiwa na Waziri wa Usalama Kithure Kindiki na kuhimiza hatua ya kisheria lazima ichukuliwe kabla wahalifu hao kufika maeneo Lessos na Nandi. Vilevile amesema kuwa serikali haitoruhusu wenyeji kuchukua sheria mikononi na wenye malalamishi wanapaswa kuchukua hatua za kisheria baada ya kuwadhuru maafisa wasio na hatia.
Kuna shida tumepata katika mkoa huu ya kiusalama ambayo tusipoongea juu yake itatuletea shida. Na hiyo ni maneno ambayo yameanza pale kaunti ya Bomet kuhusu mambo ya majani chai. Kumekuwa na utovu wa usalama pale Bomet miezi miwili mitatu sasa. Watu wanaingia katika mashamba ya majani chai na kuvuna chai ya wenyewe. Wakati maafisa wetu wanajaribu kuwatoa katika mashamba ya wenyewe, wengine wameumiza maafisa wetu wa polisi na hata kuchoma magari ya polisi. Wale wote ambao wako na malalamiko ya aina yoyote, iwe ni malalamishi ya kihistoria ama ni malalamiko yoyote, ni lazima wapatiane ama wapeane malalamiko yao kikatiba na kisheria. Hatuwezi kuruhusu katika nchi yetu ya kwamba mimi nikiwa na malalamiko nichukue sheria mikononi mwangu, nichukue mali ya mwingine, nichome gari ya polisi, niumize polisi ambaye ni mlinda usalama, nifunge barabara, watu ambao wanasafiri ambao hawahusiani na hiyo shida wanatatizika. Hatuwezi kubali nchi yetu ikawa kama nchi kama hiyo.
Kando na hayo, kaunti ya Embu itafaidika kwa bilioni 4 wakati maandalizi ya sikukuu ya Madaraka wiki ijayo. Matayarisho hayo yalihudhuriwa na gavana wa Embu Cecily Mbarire, katibu wa usalama Raymond Omolo, wakuu wa idara mbalimbali za serikali, huku wakishuhudia jeshi ikiandaa hafla hiyo itakayofanyika tarehe 1 Juni.
Commanders kupokea gwaride rasmi hapa uwanjani. Mziki unazidi kuporomoshwa na bendi za majeshi ya ulinzi chini ya
Kufikiria ya kwamba Embu siku moja itakuwa ya kuwa yenyewe ndio itahost Madaraka Day, lakini tuko hapa leo, siku kidogo hapa mbele tutakuwa tuna host Madaraka Day. Na si hiyo pekee, bado sisi tuko na bahati kwa sababu tarehe 26 tutakuwa tuna host His Excellency the President kufungua expo ya MSMEs katika Embu University. Tarehe 27 tutakuwa na pia Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi, ambapo tutakuwa tuna host pia yeye katika expo. Pia tarehe 30 tutakuwa tuna host His Excellency the Deputy President katika hiyo expo na maneno zingine.
Wakenya wanazidi kulalama kuhusu gharama ya maisha. Viongozi mbalimbali wakiwemo wale wa kidini wamejitokeza na kuirai serikali kupunguza gharama ya maisha.
Akizungumza katika ibada ya kutoa shukrani, mkuu wa maaskofu nchini Kenya Ole Sapit amesimulia kuwa kutokana na ukosefu wa ajira, familia nyingi hapa nchini zimeishia kutaabika, wengi wakikosa chakula kutokana na mfumuko wa bei za bidhaa.
We call it heroism, and we have completely self-destroyed ourselves, and we are continuing to do the same unless God intervenes. And all this is causing a lot of misery and a lot of hopelessness. And actually, if you look at the landscape, the state of hopelessness is just evident everywhere you go. That's why we have to be stopped every corner we take by young people who are looking for handouts and anything they can grab, because the state of hopelessness is so high. When unemployment is so high, when the industries crumble, when the sustenance avenues are not working, Kenya is one country for all of us. We don't have shareholders, we are all shareholders. Kenyans, Kenya belongs to every Kenyan in every part of this country, and we have to remain as so the rest of our lives.
Serikali kuu inaendelea kutoa onyo kwa wale wanaoendesha upanzi wa mimea bila kupanda miche ya miti. Haya yamebainika baada ya wengi kuendelea na ukulima haramu maeneo ya mlima Elgon. Kwa sasa serikali inawarai wote kuendelea na upanzi wa miti maeneo yaliyoinuka.
Tuko na changamoto kidogo katika eneo hili, hasa katika sehemu za Mount Elgon ambapo wananchi ama wakulima wameanza kuingilia sehemu za misitu, hata wanafyeka zile misitu za kienyeji wakianzisha mashamba. Pia watu wengine wameanza kutumia ile sera ya serikali ya ile shamba system kwa mashamba, wanaingia mpaka maeneo ambazo hazikubaliwi. So letu kama wadau, ile multi-agency team ya mambo ya mazingira, tumesema wale watu ambao wameingia kwa misitu zetu sehemu ambazo hazikubaliwi, hasa pahali kuko na misitu za kienyeji ambao wanaenda kuanzisha mashamba pale, tunatoa ilani kwao, wanafaa watoke mara moja, na kama watakuwa wametoka tutawatoa kwa lazima. Hapo hakuna kupembelezana. Kwa hivyo wale watu sehemu za Mount Elgon ambao wanaingia kwa misitu zetu ile natural forest, hata wale wengine ambao kwa hii shamba system waenda kulima katika maeneo ambazo hazijakubaliwa, bado tunawafuatilia pale kuanzia leo.
So we are not allowed to cultivate in natural forests. We are only supposed to cultivate in areas where we are planting. Na hiyo sheria inasema kabla hatujapanda miche tunapanda miti. Kabla hatujapanda mahindi tunapanda miti kwanza, kwa sababu priority ni kuhakikisha ya kwamba tumerestore our forest.
Sababu zote tutakuwa na miche kama milioni 5. So hiyo ni target ambayo tumeweka, tunaelekea hapo. Maybe tukikutana wakati mwingine tutakuwa naambia ninyi kama tumefikia ama bado tuko njiani.
Wa 6 na mwezi wa 8 tutakuwa hapa katika Kakamega Forest, tutapanda miche 100,000 na kule Maragoli Forest miche ingine 100,000. Na mbali na hayo, hata sisi kama shirika la serikali tunaendelea pia on individual basis, tunaendelea kupanda miti, na hasa tunahimiza mashirika ambayo yanahudumia watu kwa kuwapatia maji waendelee kuhifadhi misitu mahali ambapo tunatoa maji.
Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo tutakuwa tunachukua mapumziko kidogo, lakini kumbuka unaweza kufuatilia taarifa hizi kupitia Go TV na Star Times na vile vile kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter na YouTube ambapo tunapatikana at Lookuptv. Usiende mbali.
Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.
Why Malindi. Any idea why the A-list celebrities, politicians choose Malindi as a destination? Is it the sandy, spotless white beaches, the rhythmic, relaxing oceanic waves, or is it the great potential investment opportunity that Malindi has to offer? Dagmalands, we are here with a variety of projects from as low as 99,000 shillings. You get an eighth of an acre with ready title deeds. Book your plot today with only 35,000 shillings and get a free return air ticket. Be the next investor in Malindi with Dagmalands. Call us now on 0740 888 111 or 0740 888 222. Dagmalands, we promise, we deliver. Why wait? Twende Malindi.
We as Novena United Sacco are a society that is able to provide a platform for business startups by providing financial aid to members and creating a platform to accumulate their savings. We look for small business entrepreneurs who are starting a business venture and provide the best opportunity to expand our business niche and turn it into something big. For more information, call us on 0768 757 956 or WhatsApp us on 0734 832 430. Novena United Sacco. Tuungane pamoja.
Hey darling, are we still on for a coffee date?
I'm waiting for you to come and pick me up.
I should be able to pick you in a few.
It's a coffee yogurt date?
It's not just a yogurt. It's Royal Coffee Yogurt.
Flow with the sweet taste of thick and smooth Royal Fresh Coffee Yogurt. Royal Fresh, the royal taste of freshness.
Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.
Karibu tena mtazamaji, tuendelee kukutaarifu. Mswada tata wa fedha unaendelea kupokea maoni mbalimbali kutoka kwa umma. Leo ikiwa ni zamu ya muungano wa walimu KUPPET na mashirika mengine kupatiana maoni yao, tunaungana moja kwa moja na mwanahabari wetu Shada Kareria ambaye atakuwa anatupatia maelezo zaidi. Shada Kareria, kama unanipata mwenzangu, uwanja ni wako.
You cross the margin in the middle of the year. So I think we need to be very specific. So our proposal here is to word it as has an annual turnover of not more than 100 million at the time or at that year of income when the shares were offered. Again, on repatriated income, I think the point here is on the rate. And what we are noting is whilst countries like Uganda have a 15%, we are proposing a rate of 10%. We know US uses 10%, and this is again to just have Kenya as or more attractive for foreign direct investments. So our proposed rate here is 10% for this. Also, again, on the issue of audit adjustments that may be done, and this is the issue of withholding taxes, where the current proposal is not to allow any refund in case of an audit adjustment.
Madaktari kutoka kaunti ya Kisumu wamewahimiza wanawake kufanyiwa uchunguzi wa mapema wa ugonjwa wa preeclampsia ili kupunguza maafa wakati wanawake wanapojifungua. Hii ni baada ya kuripotiwa kuongezeka kwa idadi ya visa vya ugonjwa huo kwa takriban asilimia 25. Ugonjwa huo preeclampsia ni kuwa na shinikizo la damu wakati wa ujauzito.
Preeclampsia ni hali ya shinikizo la damu mwilini kuwa kiwango cha juu wakati mwanamke akiwa mjamzito. Ugonjwa huu umechangia asilimia kubwa ya vifo vya watoto wachanga na kina mama wakati wa kujifungua.
Is one of the leading causes of maternal mortality in Kenya. The situation in the country is that while we have targets that we have set as a country, we are still way below par in terms of achieving these targets of reducing preventable maternal mortality, which is really mothers dying while they are giving birth.
Madaktari hao wakizungumza katika kaunti ya Kisumu wakati wa hafla ya maadhimisho ya siku ya maradhi ya preeclampsia duniani, walieleza kuwa takriban robo ya vifo vya wajawazito vimesababishwa na ugonjwa wa preeclampsia.
Preeclampsia is one of those conditions that are most effectively dealt with through prevention. So while there is treatment to reduce the incidences, I think prevention is the most important way to combat preeclampsia by encouraging women to go for antenatal visits.
About 25% of the women who present to our health facilities will have a pressure that is higher than normal. So once, if it's not managed, then it moves into eclampsia, and that is what causes problem.
Ukosefu wa uwezo wa uchunguzi sahihi imechangia hali tatanishi katika hospitali mbalimbali nchini.
Please visit the health facility before pregnancy. That way, you are able to be given iron, you are able to be given folate, and all this help build the mother so that when she becomes pregnant, then she's able to be healthy to carry a pregnancy.
One of the biggest issues is the lack of capacity to do effective diagnosis of preeclampsia in good time so that women, girls or pregnant women are able to get the treatment they need. The other issue, of course, is the expertise in the lower level facilities. So if women are going to the dispensary and the health center, which is where the majority of them live, it means they might not be able to get the diagnosis they need in good time. So they have to be referred to another facility, which might actually be too late.
Ni wito kwa wanawake wanaopanga kuwa wazazi kuzingatia uchunguzi wa mapema ili kuepuka vifo vya akina mama wanapojifungua na watoto. Cecilia Lubanga, Runinga ya Look Up.
Naam, ni wakati wa kudunda viwanjani ambapo washindi wa ligi Vihiga Queens watatawazwa washindi wa ligi kuu ya kina wikendi hii baada ya kushinda ligi hiyo kwa alama 52. Vipusa hao kutoka magharibi walishinda Nakuru City Queens kwa magoli 2-1 wikendi iliyopita na kujihakikishia ushindi wa ligi hiyo.
Ligi hii season imekuwa very challenging and amazing at the same time. First of all, I think I will have to acknowledge teams zime participate. Wametupea challenge ingine kubwa sana. Na mimi personally naweza sema hiyo challenge ilikuja na extra work. Juu I have to be there for the team ku make sure team imeweza ku achieve target yake yenye ilikuwa ni kubeba KWPL this season.
Tumebakisha game moja kwa ligi na through bidii yetu tumeshinda ligi. So kwa hiyo game yenye imebaki, hakuna kitu yenye tunaacha nyuma, sababu yenye tulianza ligi tulisema lazima tushinde game zetu zote. So bado tuko na game moja despite the fact that tumeshinda ligi.
Naam, kwingineko Brighton walitoka sare ya goli 1-1 na mabingwa wa ligi kuu EPL Manchester City ugani Amex Stadium. City walitangulia kufunga kupitia mchezaji Phil Foden katika dakika 25 kabla ya Enciso kuwasawazisha.